Napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuwa pamoja katika soka ya wanawake. Rais Samia amekuwa pamoja nasi tangu akiwa makamu wa rais, akiwa mlezi wetu. Mara kwa mara amekuwa akitukumbuka na kutuombea tukumbukwe na sisi kutokana na mazuri tunayoyafanya. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Na wiki iliyopita kama wote mtakumbuka, alipozungumza na wanamichezo Ikulu, alitukumbuka na sisi wanawake, akajitolea kudhamini mashindano ya CECAFA kwa clubs. Tunamshukuru kwa hilo. Na hapa nilipo nimeongozana na wachezaji wetu na wenyewe wana shukrani zao kwa rais, naomba mwasikilize.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Janet Christopher Pangamwene, ni mchezaji wa Twiga Stars. Mimi nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza, napenda kutoa shukrani zake kwa sababu bila yeye tusingekuwa sisi hapa leo. Yeye ni mmojawapo ya support kubwa katika sisi kuendeleza mpira miguu kwa wanawake Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan alitangulia kabla mwanzo hapa, kabla yangu mimi kiongozi wetu wa soka la wanawake, alisema kwamba kabla kuwa rais mkuu wa taifa, kipindi yupo vice president, alituwakilisha vyema katika kutudhamini sisi Twiga Stars, na alitoa ahadi kwamba tufanye kitu atatusupport katika masuala mazima ya mpira miguu wa wanawake. Hivyo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele sana katika kulipigania soka la wanawake Tanzania kuendelea na kuzidi kupambana ili tuweze kufika mbali na level nyingine katika ushindani wa mpira miguu wa wanawake. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana sisi kama wawakilishi tu wa wachezaji wenzetu wa Tanzania na taifa zima la Tanzania. Tumekuja hapa ili tutoe shukrani za dhati kwa ajili yako. Kupitia hivyo umeonyesha kuwa na sisi bega kwa bega masuala mazima ya CECAFA Champion Women ambayo kwa mwaka huu tunawakilishwa na timu ya Simba Queens. Hivyo basi kupitia hivyo mama ametoa hiyo, imekuwa kama chachu kwa timu nyingine ziweze kupambana na ziweze kufikia malengo ili mradi na wao waweze kushiriki katika masuala mazima ya championships kwa ligi za wanawake.